Kwamba vijana wetu in every ward, vijana 300, vijana 400, vijana 500 wanapata mafundisho ya kutumia kompyuta. Jambo la pili, pale katika ward pia tupange vile nafasi ya ajira inaitwa remote jobs, inaitwa digital jobs, ambayo tayari tumekubaliana na kampuni nyingi za kimataifa. Mimi nilikuwa Marekani, nikawa Silicon Valley, tukakubaliana na watu wa Amazon, tukakubaliana na watu wa Intel, tukakubaliana na watu wa Google ambayo niliwatembelea, ya kwamba tutapata nafasi ya ajira ya vijana wetu watakaofanya kazi wakiwa nyumbani pale katika ward, mahali inaitwa ama kazi inayoitwa digital jobs, because we must be deliberate, we must be intentional about creating job opportunities for the young people of our nation. Na jambo la pili, tunataka kutumia hiyo fiber optic na ICT wards kupanga mambo ya kuhakikisha kwamba e-commerce, biashara katika mtandao inasonga mbele. Na vile vile tutatumia hiyo e-commerce kuhakikisha kwamba hata services ya serikali unaweza kupata ukiwa mahali karibu, sio lazima utembelee ofisi za serikali mahali popote mlipo. Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na program intentional, deliberate ya export of labor from Kenya. Tayari tunapata pesa bilioni 500 kila mwaka, $4 billion kila mwaka kutoka diaspora remittance, Wakenya wanaofanya kazi nje ya Kenya. Nia yetu ni kuongeza hiyo diaspora remittance kutoka bilioni 4 dola za Marekani mpaka trilioni 1. Ni mnanielewa? So our intention is to double the money that we get from remittance. Saa hizi wizara ambayo inahusika na mambo ya labor, nimefanya mikutano mingi pamoja na wao. Tumekubaliana na serikali ya Marekani, tumekubaliana na serikali ya Ujerumani, rais wa Ujerumani alikuwa hapa. Tumekubaliana na rais wa Canada, nilikutana na yeye hata juzi, na tumekubaliana tuwe na bilateral labor agreement. Tumekubaliana na serikali ya UAE, tunakubaliana naenda serikali kule Saudi kwa sababu wanahitaji wafanyikazi Saudi peke yake, wanahitaji wafanyikazi nusu milioni kutoka Kenya pale Saudi Arabia, na sio wafanyikazi wale domestic workers. Tumekubaliana Wakenya wako na skills ya kutosha. Saa hizi zile bilateral agreement zote tuna sign ili tutafute ajira za Wakenya, sio ya domestic workers peke yake. Tunaweka sahini mikataba ambayo itatupatia skilled jobs, unskilled jobs and professional jobs ili tuhakikisha kwamba Wakenya wanapata ajira. So this is the plan that we have in that sector. Tulikubaliana na nyinyi pia ya kwamba ili tuwe na wafanyikazi hawa ambao tunawazungumzia, lazima tuwe na program ya kuhakikisha kwamba masomo yetu iko sawa sawa na inatupatia watu ambao watakuwa na skills na competencies ambayo itawasaidia kufanya kazi ile wanatafuta. Na ndio sababu mnajua tulikuwa na matatizo siku ile ya uchaguzi ya mambo ya CBC, na Wakenya wengi walikuwa wanasema hii CBC ifutiliwe mbali, si ni kweli? Lakini tuliwaahidi ya kwamba tutaishughulikia mambo ya CBC na elimu ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwatangazie mkiwa wanachama wa NGC wa UDA ya kwamba matatizo yaliyokuweko kwa sekta ya elimu tumeyatatua. Tuliweka professional body ambayo ilishughulika na hiyo mambo yote ya elimu. Tumepanga mambo ya CBC. Sasa tumekubaliana na walimu, tumekubaliana na wazazi, tumekubaliana na stakeholders wale wengine wote, na tume streamline. Sasa mambo ya CBC iko sawa sawa, na tumepanga vile vile mambo mengine mawili, ya kwanza ni kwamba tuko na upungufu ya walimu, na ndio sababu hiyo In the last 9 months, miezi 9 ambayo imepita sasa, tumeajiri waalimu wapya 56,000, the largest ever. Hakuna waalimu wameajiriwa mwaka mmoja 56,000. Wale wengi zaidi waliajiriwa mwaka mmoja walikuwa walimu 10,000. But this administration, kwa sababu tunatambua umuhimu wa elimu, kuhakikisha ya kwamba mtoto wa maskini na tajiri watakuwa sawa wakipata elimu, ndio tumeweka msingi zaidi katika mambo ya elimu. Na jambo la pili, vile vile tumesema ya kwamba mambo ya capitation, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma na watoto wengine wasizuiliwe masomo kwa sababu ya hali ya fedha ya jamii zao ama wazazi wao. Tumebadilisha mambo ya mfumo ya Higher Education Loans Board. Nyinyi mnajua ma university hizo, Nairobi University ilikuwa na matatizo, Moi University ilikuwa na matatizo, university zetu zote zilikuwa na matatizo kwa sababu ya madeni ilikuwa imerundikana karibu bilioni 60. Tumeketi chini, tumeipangia vizuri na we have a new funding model. Tuliketi chini na vice chancellors wa university zote, wa vice chancellors karibu 50. Tumeketi chini na wao, tumekuwa sasa na mpango maalum ambayo itahakikisha ya kwamba watoto wa kutoka sehemu yote ya Kenya wanapata nafasi sawa, equitable chance ya kusoma katika TVET na katika university. Na tumebadilisha sasa, hatutumi tena pesa kwa university kama grant kwa university. Hapana. Sasa tutakuwa tunatuma pesa kama scholarship kwa mwanafunzi, ili tuhakikishe ya kwamba mwanafunzi wa kutoka jamii yenye mapato yao iko chini tunawapatia 100% scholarship. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba mwaka huu peke yake tunawapatia wanafunzi 45,000 wanaoenda university 100% scholarship, na wale wengine watapata scholarship 90%, wengine watapata 80%. Watoto kama wangu watapata 60%, mimi nitalipa 40%. Hakuna problem, kwa sababu mimi niko na uwezo kidogo, ama namna gani? Na nyinyi pia wadosi mko hapa, mtalipa kidogo, sawa? Lakini wale kutoka familia wa chini watapata 100%. So tumetatua matatizo yaliyo katika elimu because we must make our education sustainable. We must make it possible for every child. Nataka munisikize vizuri. Hapo kwa elimu bado iko shida, kwa sababu watoto wengi wa nyumba maskini, and I must tell you this, watoto wengi wa kutoka nyumba maskini hawapati nafasi ya kwenda TVET ama university, na hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa shule zetu karibu 12,000, shule zetu 12,000 ya shule ya upili, watoto kutoka mashule 5,000, 5,000 schools, watoto hawaendi TVET, hawaendi university, whole students. Haya ni mambo ya lazima tuyashughulikie. We must make sure that our education is equitable and is available to every Kenyan child. Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, na ndio nimeweka pesa nyingi kusupport employment ya teachers so that every child has a chance to learn. Hiyo ni maneno tumefanya. Mmesikia vile mambo ya usalama tunayashughulikia. Nataka tukubaliane, niliwaahidi ya kwamba tutaweka police kama they are operational and financially independent, na ndio sababu tumewapatia sasa majukumu ya kuhakikisha ya kwamba wanaweka usalama katika sehemu zote za Kenya. Pale North Rift kulikuwa na matatizo makubwa, counties karibu tano, watu walikuwa hawalali, lakini mimi nataka niwahakikishie whatever it takes, we will make sure that those counties are safe and secure. Pia kupigana na mambo ya ugaidi na mambo ya Al-Shabaab na yale mambo mengine tumeyaweka darubini sawasawa ili tuhakikishe ya kwamba we secure our nation, because minus security It will be very difficult for us to engage in any meaningful economic growth. Vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tulikubaliana mambo ya MSMEs na tulisema kuna wananchi wengi wamefungiwa nje kwa makosa ambayo siyo yao, hawana uwezo wa kukopa chochote. Wengi walikuwa wamefungiwa kwa CRB. Tulikuwa na Wakenya karibu milioni 7 walikuwa kwa CRB. Mimi niliwaambia ya kwamba hii CRB tutaipanga vizuri. I am happy to say that Wakenya milioni 7 waliokuwa kwa CRB tumewaondoa katika CRB. Nataka pia niwaambie ya kwamba tuliwaambia tutakuwa na Hustler Fund. Hustler Fund kwa sasa imegawanya pesa ama imekopesha watu pesa bilioni 36. 36 billion shillings has been lent over the last 10 months ama 11 months kwa platform ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7 saa hizi every day wanakopa na kulipa. Niliwaambia tutapunguza ile riba ama interest. Wale watu wa Fuliza na wengine walikuwa wanawalipisha 1% per day, meaning 360% per year. Ni mnanielewa? Lakini sasa hiyo tukabadilisha, tukasema itakuwa 8% per year, not 360. Hii Hustler Fund ni 0.02% per day kutoka ile 1%. So we have made sure that there is accessible credit. Ile mimi nataka niwaombe kama National Governing Council members wa UDA, mkiwemo MCAs wa bunge na kila mtu. Sasa tuko na awamu ya pili ambayo tayari inaendelea ya kuwapatia Wakenya katika vikundi pesa wanayoweza kufanya nayo biashara. Mimi nataka niwaulize vikundi, watu 10, watu 20, tumepanga kuwapatia pesa mpaka shilingi milioni 1 wanaweza kuendesha nayo biashara. We need to work with you. Wewe kama MCA panga watu wako, wewe kama mbunge panga watu wako wawe katika makundi, ndio wakopeshe pesa waendeshe biashara ndio tuweze kusukuma gurudumu ya Kenya iweze kusonga mbele. Vile vile tulikubaliana maneno ya housing, nimewaambia maneno ya digital super highway, nimewaambia what we are doing in the digital super highway, na pia tulikubaliana ya kwamba tunataka kuweka hotspots mahali mtandao inaweza kupatikana for free, 25,000 hotspots in Kenya, kila soko, kila shopping center tuweke, na tumekubaliana na wizara ya kwamba that is a program of the next 3 years. By the end of this year, kwa sababu tunaanzisha, tumewawekea target ya sehemu 2,000. Mumeona watu wa ICT, nilikuwa Embu kwa mfano, pale sokoni wamama walikuwa wananiambia ya kwamba tayari mtandao iko pale sokoni, na tutaendelea katika masoko mengine yote na tuhakikisha kwamba we have ICT infrastructure itasaidia kina mama wetu waweze kufanya biashara, vijana wetu waweze kufanya biashara. Na niliwaambia tafadhali, mkipata free internet tutumie kwa biashara, sio kutafuta date. Date inaweza kungoja siku ingine. Tumekubaliana jameni? So tuendelee namna hiyo. Ya tatu pia tulikubaliana ya kwamba mambo ya matibabu, Wakenya wengi wanahangaika na mambo ya matibabu, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na mpango kamili wa universal health coverage. Pale tulianguka mtihani, pale hatukupita mtihani siku ile, tukasema tutarekebisha safari hii. Hiyo safari nimeikalia the last 8 months, nimefanya mikutano karibu 40 kupanga mambo ya universal health coverage, na imechukua muda kwa sababu tumewahi kujaribu kufanya universal health coverage. Rais wetu Kibaki alijaribu, haikufaulu. Tukajaribu tena pale na Jubilee, ikaanguka. This time round we must get it right, na ndio sababu tumeipanga vizuri na tumesema ili ifaulu, we must have a paradigm shift in matters health delivery in the Republic of Kenya. Pale tumekuwa tukishughulikia sana mambo ya curative health.
Tunangoja watu wanakuwa wagonjwa ndio tunawatafutia matibabu. Sasa tunataka tuibadilishe. Instead of curative, tunataka tuibadilishe iwe preventive and promotive. Na ndio sababu tumeipeleka pale bottom. Wiki hii, ama ni wiki gani? Wiki hii Jumatatu ndio nililaunch phase 1 ya mambo ya universal health coverage wakati tulisambaza ama tulikuwa na governors hapa. Tumenunua equipment ya kusaidia community health promoters, wale mnawajua. Wewe kama MCA ni vizuri uanze kujua katika ward yako community health promoters ni wangapi na ni kina nani, ili uanze kushirikiana na wao katika matibabu ya watu wa ward yako. Kila mbunge hivyo hivyo, ili tuhakikishe ya kwamba hawa community health promoters ambayo sasa tumewapatia equipment. Hapa Jumatatu tulipatiana equipment 100,000, 100,000 pieces of equipment for all our. Itagawana nusu kwa nusu na serikali ya county kuwalipa pesa kidogo ya stipend hawa community health promoters. Hawakuwa wanalipwa pesa yoyote. So hawa community health promoters ndio wataanza kutushughulikia pale mashinani. Nyinyi kama wana UDA, you must watch out, kwa sababu tunataka wale community health, ako na kifaa ya kupima pressure, ako na kujua mambo ya homa, ako na nini na ako na madawa kidogo. Mtu akikuta mtu ako kwa crisis anaweza kumfanyia first aid, ako na first aid kit na nini na nini. Tuhakikishe ya kwamba tunaanza kuzuia magonjwa pale mashinani, na vile vile watasaidia wananchi na maelezo ya mambo ya matibabu. Mtu ambaye anahitajikana kwenda health center ataambiwa aende health center. Mtu ambaye anahitajika kwenda dispensary ataambiwa aende dispensary. Na tutakubaliana vile tutaendelea pamoja, na nita launch the balance of the program on the 20th of next month. Ndio sasa pale siku ya mashujaa, mashujaa yetu ya mwaka huu tumeilinganisha na mambo ya universal health coverage. Na mimi nataka niwashukuru wabunge. Nataka niwashukuru wabunge wetu kwa sababu ili kuhakikisha kwamba tukibadilisha huu mpango na mfumo wa afya iwe ni ya kupromote na kuprevent na tuhakikisha kwamba tunazuia magonjwa pale chini, ilibidi tubadilishe sheria zetu. Sasa katika bunge tuko na sheria 4 ambayo itasaidia kuendesha mpango ya universal health coverage. And I want to thank our members of parliament, they are doing an exemplary job. Pongezi, tuwapige makofi. Wanashughulika na hiyo kazi, nimepatiwa ripoti, ingine imekamilika National Assembly, inapelekwa Senate, zile zilikuwa Senate zitakamilika ziletwe National Assembly, na mimi nataka niweke sahihi hizo sheria zote kabla ya tarehe 20, ndio to roll out universal health coverage on 20th on a firm legislative footing that is backed by the law of the Republic of Kenya, because it is time. Watu wengi wanapoteza mali yao, wanauza ng'ombe, wanauza mali, wanauza plot zao, wanauza ng'ombe zao kugharamia watu ambao wanaenda hospitali. Tunataka kukomesha hiyo maneno. Na vile vile niliwaahidi ile pesa ya kulipa kila mwezi kwa wale watu wenye mapato ya chini wanalipa 500. Tukishapitisha hii sheria tutabadilisha mambo ili walipe shilingi 300 kila mwezi, tuhakikisha kwamba many more Kenyans can afford the platform to access universal health coverage. Haya ni mambo ambayo niliona ni vizuri niwaeleze. Mambo mengine yako mengi. Tuko na mambo ya poti ya Mombasa. Mimi niliwaambia watu wa kutoka Mombasa ya kwamba Mambo ya privatization ya port ya Mombasa haitafanyika when we are in government. Niliwaambia kwanza ya kwamba nikifika ofisini, ile maneno ya kuleta CFS Nairobi, ya kuleta operations ya port ya Mombasa Nairobi, tutarudisha port operations to Mombasa, na tulifanya hivyo on my day one. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba ile port sasa tunataka tuipanue vizuri na tuweke nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, kwa sababu ile port sasa iko na uwezo ya kuserve South Sudan, DRC, Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa, na tunataka tuipanue kwa njia inayo We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized. I want everybody to understand that. The port will not be privatized. We are going to work on a concession process that is going to make sure that we protect the interests of Kenya, we protect the interests of the port, but we work with the private sector to increase efficiency, to increase investment, and to make sure the port serves more people, creates more jobs, and becomes much more efficient and becomes much more broader and bigger. So mambo yale mengine, blue economy, mnaelewa vile nimetembea the whole of Coast Province kwa mambo ya blue economy, the whole of kule Nyanza, nilikuwa Busia juzi kwa mambo ya blue economy. We have a very clear plan on what we are doing. Good people, mimi niliona nichukue nafasi hii ingawaje ndefu kidogo, niwaeleze kwamba serikali mliochagua inafanya kazi. Sijui kama tunaelewana. Inafanya kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hii serikali itabadilisha taifa letu la Kenya. I have no doubt in my mind that this is the administration that is going to change Kenya for the better and is going to make Kenya wazi wazi. Na mimi nataka nitangaze katika kongamano hili la watu wa National Governing Council ya UDA ya kwamba hatutaruhusu ufisadi na wizi na ukora kwa taifa letu la Kenya. Sema waziwazi, wacha nirudie, kwa wakora wote na wezi na wale wa ufisadi, mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Ya kwanza, having this meeting is because of three issues. Number one, I wanted to give you a report Of the progress we are making in the implementation of the manifesto upon which we were elected as an administration. Number two ni kama wabunge, senators, governors, naibu wa rais, mimi, MCAs na wale officials wetu wa sasa wa chama, na tukubaliane vile tutasonga mbele tukiwa pamoja. Kwanza nataka tukubaliane ya kwamba kila mmoja wetu hapa, mtu anaweza kuchaguliwa kwa sababu ya sera, sio kwa sababu ya kimo, sio kwa sababu ya dini, sio kwa sababu ya kabila, na sio kwa sababu ya yale mambo mengine yote. Just on account of a plan, a program, a manifesto and clarity that we build this party. Na ndio nawauliza jameni, to build the foundation of a party, a strong national party. Tumegawanywa miaka nyingi na vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na imetuletea hasara kubwa. I am a great believer in a strong national political party. Tunakubaliana tujenge chama ya kitaifa na iwe ni chama wazi. Ya pili, iwe ni chama wazi, mahali kila mtu ako na nafasi ya kusema, mahali kila mtu ako na nafasi ya kutoa maoni, mahali kuna nafasi ya kuchangia katika mawazo ya vile tunaenda mbele kama taifa, vile tunatekeleza wajibu wetu. Na mimi nataka niwaulize jameni, kama kuna mambo hayaendi vizuri, ni jukumu letu sisi kama wanachama wa UDA kuyarekebisha. Usingoje mtu atoke mahali fulani akuja arekebishe na wewe uko pale. Wanachama wetu wa UDA watatusaidia kumonitor ile implementation ya manifesto ya chama. Tunataka tuulize MCA wetu pale kijijini, wanachama wetu wamuulize, hebu tueleze manifesto ya chama imefika wapi? ICT hub imefika wapi? Universal health coverage imefika wapi? Na wewe MCA lazima uwe na maelezo, mbunge awe na maelezo, and we must be updated on what government is doing, ili wewe usiwe ni mtu ya kuuliza maswali na wewe ndio ungetakiwa kujibu. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana jamani? So tafadhali, nyinyi ndio serikali na muelewe, hakuna mtu ya kuuliza maswali. Wenye kuulizwa ni nyinyi. So mwanze kujipanga kuishi na kukaa na kuendesha mambo kama serikali. So na ni vizuri maswali mtuulize ndani hapa, mkifika kwa wananchi mnawajibu. Sijui kama tunaelewana jamani. Jambo la tatu, chama inajengwa na structures na mkutano, na ndio sababu sisi wote inafaa vile tumekubaliana hapa ya kwamba contribution ya chama is ama namna gani? Yes. Huwezi kuwa ati mtu wewe unajifanya hapa wewe ni mtu ya chama na siku ya kutoa pesa unahepa, unaanza kizungu, oh ilienda ikarudi, hapana, oh nini, hapana. No. Sio kama tunaelewana. Chama, we want a strong party. And the party is built, na tutajenga hii chama, mtashangaa. Looking forward to members of the party in every county. Wanafanya harambee yao, wananunua plot, wanajenga ofisi ya chama. Na tutakuja kusaidiana na nyinyi so that we build a solid foundation, ndio tufukuze kabisa ukabila kutoka siasa ya taifa letu la Kenya. That is what we must do. Tumeelewana jameni? Na jambo la nne, pia tunataka idhini yenu ya kwamba tunaweza, kuna wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele.
Kuna wale wataamua kujiunga na sisi, kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima. Hapana, lazima hapana. Unasema tu ni vizuri, ni vizuri kama wangeungana na sisi, si ndio? Lakini hatuwezi kusema lazima. Lakini tunataka idhini yenu tuzungumze na wao ili tuwashawishi wale watakuja kuungana na sisi waje tuungane, tuwe ni chama kikubwa cha kitaifa pamoja, si ndio? Wale wengine ambao wako na maneno maneno, tutaona vile tutashirikiana na wao, si namna hiyo? So nataka tukubaliane hivyo ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Ya mwisho, my third assignment katika hii mkutano ni tukubaliane mambo ya uchaguzi wa chama. Mimi naona hapo ndio mmenyamaza. Hapo kwa uchaguzi. Hapo kwa uchaguzi, my friends, tunaelewana? Nyinyi mnajua hii chama tulifanya ukarabati madakika ya mwisho, si ndio? Mungu akatusaidia tukafaulu. Sasa sisi wote hapa, hata mimi kama party leader, hakuna mtu amenichagua, si ndio? Mimi niko tu hapa. Riggy G yako area tu hivi hivi. Hawa watu wote, hata hii Malala sijui recess, hata sasa anasema asante sana nimepatiwa nafasi, lakini wenye chama hawajasema, sasa watakuja kusema, si ndio? Lazima tukubali my friends, hii chama iko na wenyewe na wenyewe lazima waseme. Tunaelewana? So nasikia watu wengi wanasema sijui maybe this is not the right time, maybe tungengojea, maybe tungepanga siku ingine. Hapana, this is the time. Hatuwezi kufanya uchaguzi ya chama kama uchaguzi inakaribia ile ya national, sita tukoroga. Sasa heri saa hii kama kinaumana kiumane saa hii ndio tujue vile ya kujipanga. Ama namna gani? Yes. Wacha wenye chama waseme maneno. Na kila mtu hapa ujipange. Hakuna mtu atapatiwa kiti kwa sahani. Kila mtu ataenda kujipanga. Na usiseme Ruto ni rafiki yangu ama Riggy G ni rafiki yangu, hapana. Tafuta urafiki na wanachama huko nyumbani, kila mtu. Hata mimi nitafuata hawa huko nyumbani. Sijui kama tunaelewana. So for us to build a strong party, we must include and we must involve and the people, the membership of this party. Si mmesikia tuko na wanachama milioni 7? Ama ulisema ngapi wewe SG? 7.2 million members wa hii chama. Lazima wapige kura kuanza pale kwa kijiji. Pale kwa polling station tunataka officials wa chama. Pale kwa ward tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa constituency tutakuwa na officials wa chama. Pale kwa county tutakuwa na officials wa chama, alafu tutakutana hapa tutafanya national elections, ndio chama iwe katika msingi thabiti ya endorsement na participation ya wanachama wote wa UDA. Tunakubaliana tufanye uchaguzi ama mnasema tungoje? Tufanye uchaguzi? Bas. Mwisho niliwaahidi MCAs nitawaona. So mimi nitawaona. Mnipatie kama wiki moja ama wiki mbili nitawaita. Si ndio? Na tutakuja tuongee maneno yenu ya chama na vile tutafanyia kazi wananchi. Si namna hiyo? So tayari tumekubaliana tayari ya kwamba maneno mawili tayari tumekubaliana. Jambo la kwanza ni kwamba tunataka county assemblies yawe na financial independence. Na tayari leader of majority wetu, both of them wako hapa, tayari wako na instructions ya kupanga sheria kuhakikisha ya kwamba county assemblies have their financial independence. Tumekubaliana?
Jambo la pili ambaye mimi nataka nyinyi mkija kuniona mnieleze. Pia tunataka tuhakikishe ya kwamba MCAs tuwe na mpango ya pension ya MCAs, ili mtu vile tuko na pension ya wabunge pia tuwe na pension ya MCAs. Na hiyo pension tutafuatilia vile MCAs wana vile wabunge wanafanya, vile wana contribute, MCAs wa contribute, wapate pension kama wabunge wale wengine. Haya mambo ya mawili tayari tumekubaliana. Hiyo ingine imebaki, mtakuja kunieleza. Ama namna gani? Tumekubaliana? Mambo hiyo ingine mtakuja tuseme. Tusitangaze hapa mambo mingi, si ndio? So as part of the resolution, ningependa kupendekeza ya kwamba as part of the resolution of this NGC ni kusema ya kwamba we support the process ya independence ya county assemblies na vile vile mambo ya pension ya MCAs. So nafikiri sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kwa ninyi kukuja tuwe na mkutano huu. Sasa kila mtu tuende tujipange ili tuweze kuwa na chama thabiti mashinani, na uchaguzi tutatangaziwa. Tumesema uchaguzi inaanza tarehe 9 mwezi wa 12. So mko na time. Mtaanza kujipanga. Mimi naona watu wameanza kujipanga saa hii. Sio kesho, uchaguzi si kesho. Ni Disemba. Ngojeni kidogo. Naona watu wameanza kujipanga hapa tayari. So tuendelee namna hiyo. Wacha nimalizie hapo na niseme tena kwa wanachama wote wa UDA. Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Mambo sawa sawa. Nini? Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Wapi makofi ya party leader wetu? Asante sana. Asante sana sana kiongozi wa chama chetu, umetuelekeza vizuri na umetueleza vizuri kabisa. Rais, niruhusu tu nitambue wale wafanyakazi wa chama tawala cha UDA. Tuko na wafanyakazi 145 wako hapa wakiongozwa na madirectors wao, wamekaa hapa, wasimame tu wananchi waone, wengine wako kule nje. Directors wetu tunawashukuru kwa kazi mzuri, wakiongozwa na executive director wetu Bwana Nicodemus Bore na deputy executive director Bwana Brian Mbugua. Hey, Higgins. Hii mambo yake tutaangalia huyo mtu. Bas, Rais na kiongozi wa chama chetu, yale mapendekezo ambayo umepeana leo na yale makubaliano ambayo umepeana leo ya kufanya uchaguzi, ni vizuri wanachama wajue kwamba uchaguzi unaweza fanywa tukiwa na mabadiliko kidogo katika katiba yetu ya chama cha UDA. Ningependa kuchukua fursa hii, kiongozi wa chama chetu, kumwalika Vice Chairperson wetu atuelekeze na tuambie ni vipengele gani katika katiba yetu tunaenda kubadilisha ndio tuweze kuwa na elections mzuri tarehe 9 mwezi wa 12. Karibu Mheshimiwa Omar Hassan.
Asante sana ndugu yangu Malala. Assalamu alaikum. Kwa ndugu zetu, ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. UDA, party leader, deputy party leader, chairman, secretary general, watu wa NGC, MCAs, hii ni katiba ya chama, ile ya Ward Fund mtaleta kwa ile mazungumzo. Na hapa leo malengo ya hii katiba ni baada ya kikao cha National Steering Committee ambacho kiliongozwa na party leader His Excellency William Samoei Ruto, ambapo chama kimeamua kwamba kina mama waongezewe shares yao ndani ya chama katika uongozi wa chama. The memorandum and objects and reasons. Na katika shughuli hii nataka kuwashukuru sana timu yetu ya kisheria ndani ya chama kikiongozwa na director wa masuala yetu ya kisheria ndugu yetu Emmanuel Kibet, ambaye tulishirikiana naye kuweza kuyakusanya yale maoni kuyaweka katika mapendekezo ya kikatiba. The principal object of this amendment motion is to amend the Constitution of the United Democratic Alliance. The amendments seek to streamline the process to be employed by the party in conducting grassroots elections of its officials. The amendments concern the structure or restructuring and composition of the County Congress, Constituency Congress, Ward Congress, Polling Center Members Committee. The draft proposes to amend the Constitution as follows. Sasa msikize vizuri. Number one, tumesema kwa vile ma deputy governors wetu wanachaguliwa na magavana, na kuna wengine huko mbeleni labda huenda wakachaguliwa katika miungano, akawa ni gavana wa kutoka chama nyingine katika muungano na deputy akawa kutoka UDA. So tumesema tuwahusishe katika masala ya chama. Kwa hivyo tumepropose to amend Article 5 by adding deputy governors to the governor's caucus. This will ensure the inclusion of all elected leaders to the various organs of the party. Ya pili, the motion, wale ambao wanajua katiba ama wameisoma, proposes to amend Article 16 on the composition of the county congress. Na hiyo ndio kile kipenge ambacho kitasimamia masala ya county, by specifying in Article 16.2 the elected leaders who shall form part of the county congress. Wale viongozi waliochaguliwa ambao wanakuja moja kwa moja bila ya kutoka huko chini, kwa vile tayari wamechaguliwa. The motion further proposes amendment to Article 16.3. Sikizeni hiyo sasa, mambo ya shares. By introducing a mandatory threshold for gender representation that will ensure gender parity in the elections. The amendment requires that a candidate who garners the most votes becomes the chairperson, and the next candidate of the opposite gender with the highest votes shall automatically deputize the chairperson. Kura ya umwenyekiti ni moja peke yake. Wewe ukijiandikisha kuwa mwenyekiti, pia unajiandikisha kwamba utakuwa naibu ya mwenyekiti. Kwa hivyo ukienda hapo, nyote mnaomba kura ya mwenyekiti, sio? Yule atakayeshinda kama ni mama, yeye ndo atakuwa mwenyekiti, na tutatafuta yule mzee ama kijana ama mwanaume, na yule ambaye atakuwa huko hata kama ni namba 20, huyo ndo atakuwa deputy chair. And the reverse will also apply. Kama wewe umeshinda ni mwanaume, yule mama hata kama ni namba 20, yeye pia atakuwa deputy chair.
Kwa hivyo hiyo ni kura moja. It's not running mate. Kila mtu anajitetea, atakayeshinda atapata. Alafu opposite gender. Opposite gender, najua mimi ni mtu wa human rights. Sisi tutatambua gender mbili peke yake, mama na wazee. Hakuna hiyo transsexual, heterosexual, transgender. Hiyo hapa Aaron Cheruiyot ameniambia chama ya UDA ni ya kuinua mama peke yake, hatuinui kitu nyingine. Ni sawa? Alafu ya tatu, the draft ingine nyinyi mnafikiria mbaya. Hata Governor Waiguru ndo alikuwa ako in charge ya kuinua mama na kina Cecily Mbarire. The draft ya tatu proposes to amend Article 17 by clarifying that elected leaders who shall form part of the Constituency Congress. It proposes to introduce, wajua mkisoma katiba ya sasa iko officials 7 peke yake ndani ya Constituency Congress. Sasa sisi tunapandisha hiyo ili to create a synergy ama ile prototype, ambapo sasa tutakuwa kutoka ile 7 tunapandisha wakuwe 20 by adding 13 extra officials to form part of the constituency committee. In addition, the 7 members, alafu hapo hapo katika hicho kipenge tumesema the 7 members with a requirement to observe the two-third gender rule. Article 17 is further amended to introduce a clause which outlines who are the constituency committee officials. Tumesema baada ya wale 20 tutakuwa na officials 7. Kwa nini iko muhimu hapo kusema wale officials 7 ni nani? Kwa ajili ya officials 7, chairperson bila deputy yake, secretary bila deputy yake, treasurer bila deputy yake, organizing secretary bila deputy yake, representative of youth, representative of women and representative of persons with disability. Hawa 7 ndio wale watakuja katika National Delegates Congress, ambayo hiyo is the highest organ of the party, the NDC. Haya, tunaendelea. Sisi akina mama imezidi. The most people who voted for the president and the deputy, majority voters were women. Number 4, by actual scientific study. Furthermore, the draft proposes to amend Article 17 by specifying the elected leaders who shall be part of the Ward Congress. It also proposes to delete Article 3 and introduce the composition of officials with a formula to ensure two-third gender rule is observed. Ukiangalia kila amendment, baada ya kuspecify wale ambao watakuwa ni maofficials, pia imejaribu kuleta masala ya usawa wa kijinsia. The draft also proposes to amend Article 18.5 on the composition of the Ward Executive Committee by clustering the chairperson and the deputy vile vile into a category and the secretary and the deputy secretary to another category. Baadaye huko katika hizo vipenge vingine Congress hizo huwa tuko na secretary. Secretary General anakuwa katika chama national peke yake, hizo nyingine secretary. This will ensure gender parity in the elections